Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na wiki hii mwanasiasa, mbunge na mwanaharakati mkongwe wa kutetea haki za kiraia John Lewis alizikwa jana mjini Atlanta, Georgia, wilaya aliyowakilisha bungeni tangu mwaka 1987. Wamarekani wa tabaka zote walitoa heshima zao kwa shujaa huyo aliyeanza wanaharakati wake pamoja na shujaa na mwalimu wake Martin Luther King miaka ya 60. Kwa wiki hii yote, kuanzia jimbo la Alabama alikozaliwa hadi Washington DC alikofanya kazi na kulazwa Atlanta. Wasifu wake wakati wa sala ya maziko ulitolewa na rais wa zamani Barack Obama aliyepongeza mchango wake katika taifa hili. Ifuatayo ni taarifa kamili.
We cannot give in. We must get out there and push and pull.
John Lewis aliyekuwa mbunge kwa zaidi ya miongo mitatu alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 80 baada ya kuugua saratani ya kongosho. Alizikwa Alhamisi katika makaburi ya South View huko Atlanta, Georgia, baada ya ibada ya wanafamilia katika kanisa la kihistoria la Ebenezer Baptist. Kwa muda wa siku 6, mwili wake ulisafirishwa kuanzia katika mji alikozaliwa wa Troy, Alabama, kupitia daraja aliloshambuliwa na kujeruhiwa na polisi katika miaka ya 60 akitetea haki za kiraia hadi Washington DC, ambako alikuwa Mmarekani wa kwanza mweusi kupewa heshima ya kuwekwa katikati ya jengo la bunge ili watu waweze kutoa heshima zao za mwisho. Katika ibada ya kumwaga hapo bungeni siku ya Jumatano, spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi alimsifu Lewis kuwa ni gwiji la vuguvugu la haki za kiraia.
Between then and now, John Lewis became of the civil rights movement and then the conscience of the Congress.
Kati ya wakati huo na hii leo, John Lewis amekuwa kiongozi wa vuguvugu la haki ya kiraia, kiongozi wa maadili bungeni.
Here in Congress, John was revered and beloved on both sides of the aisle, on both sides of
Na hapa bungeni, John aliheshimiwa na kupendwa na wabunge wa pande zote.
Kifo cha Lewis kimetokea wakati wa Marekani wanapitia kipindi muhimu cha kutambua ukosefu wa haki ya kisheria kupitia maandamano ya amani kupinga jinsi polisi wanavyowatendea Wamarekani weusi, kulaani mfumo wa ubaguzi uliopo katika vyombo vya utawala na kubadili majina ya viongozi wa zamani waliotetea utumwa. Mwili wa ushujaa wa haki za kiraia uliwasili Atlanta Jumatano, na gavana wa jimbo hilo Mrepublican Brian Kemp alisema Lewis alibadili nchi hii kwa njia ya dhati isiyoweza kupimwa kutokana na dhamira yake kuhudumia umma kuliko mtu mwingine yeyote yule.
As we mourn his passing, we all should recommit ourselves
Tunapoomboleza kifo chake, inatubidi tujihusishe upya katika misingi aliyoipigania, kwa misingi mikuu inayounda taifa leo, uhuru na haki kwa wote.
our country's core foundation, liberty, freedom, justice for all.
Marekani na jimbo la Georgia zitakuwa daima na nguvu na haki zaidi kwa sababu ya mbunge John Lewis.
America and the state of Georgia will be forever stronger, freer, and more just because of Congressman John Lewis.
Akiwa ni mbunge kupitia chama cha Democrat kuingia katika bunge huko Atlanta mwaka 1987, Lewis alivumilia kupigwa, kukamatwa mara kadhaa katika mapambano yake dhidi ya ubaguzi na haki za kiraia. Lewis alipata umaarufu kama kiongozi wa harakati za kisiasa za haki za kiraia za Marekani mnamo katika miaka ya 60. Wakati akiwa na umri wa miaka 23 tu, alifanya kazi kwa karibu na Dr. Martin Luther King na alikuwa msemaji wa mwisho aliyebaki hai kutoka maandamano maarufu ya mjini Washington ya Agosti 1963, ambapo alitoa hotuba kabla ya King kutoa hotuba yake maarufu ya Nina Ndoto. Rais wa zamani Barack Obama alisema Lewis ni miongoni mwa viongozi wa kutetea haki za Wamarekani weusi tangu wakati huo aliyeishi kuona ndoto hiyo ikitekelezwa. Na athari za COVID kwenye sekta ya chakula na huduma za migahawa nchini Marekani zimepelekea upotevu wa ajira kwa wapishi wengi hapa nchini. Wapishi wawili ambao walikuwa wakifanya kazi mjini Washington DC sasa wanaandaa chakula cha halal kwa familia za Waislamu huko Virginia. Wapishi hawa ni sehemu ya mradi wa ugawaji chakula unaolenga makundi yenye uwakilishi mdogo kama vile Waislamu ambao hawapati fursa ya huduma zilizopo za misaada ya chakula. Ifuatayo ni taarifa kamili. Wamarekani wengi wanahangaika kupata fedha kujikimu kimaisha wakati huu wa janga la COVID-19, lakini baadhi ya familia za Waislamu zinapata shida za kipekee kwa sababu ya tofauti za kitamaduni zinazowaweka mbali na baadhi ya programu za misaada. Katika kaunti ya Fairfax huko Virginia hapa Marekani, iliyo na watu wa asili mbalimbali, maafisa watafanya kazi ili kuhakikisha kuwa programu zao za misaada Zinasaidia kila mtu.
It's about employment.
Ni juu ya ajira na ni juu ya kuhakikisha tunayo dhana moja ya kaunti ya Fairfax katika jamii yetu yote, kuleta chakula kwa watu ambao hawana nafasi ya kupata chakula na kuajiri watu wetu ni jambo muhimu. Anachokifanya ni ushuhuda ambao tunapitia wakati wa COVID-19, na kama watu wamoja, sio tofauti, lakini kama kundi moja.
Ili kusaidia wapishi wawili hao na uzoefu wa kutoka Mashariki ya Kati katika mapishi, wanasaidia katika kuandaa chakula halali kwa Waislamu katika usambazaji kama sehemu ya mpango maalum wa chakula cha misaada. Wote wawili wanaendesha biashara zao wenyewe na waliathiriwa na COVID-19.
When COVID happened, me and my partner got laid off.
Wakati COVID ilipotokea, mimi na mwenzangu tulikosa ajira kwenye mgahawa wetu huko DC, na ilituchukua siku chache kusema sasa tufanye nini. Kwa hivyo tulifanya utafiti kuhusu jiko la incubator katika eneo la DMV na kulitembelea baadhi, na hili tuliona linatufaa vizuri sana.
Jiko la incubator ni jiko la hali ya juu la mpishi la nje ya migahawa. Mojawapo ya vikundi hivyo ni Frontier Kitchen, hutoa vifaa kwa wapishi ambao wanahudumia familia za Waislamu. Programu hiyo hutoa fursa kwa familia za Waislamu kuchagua chakula cha nyama au mboga mboga kilichoandaliwa tayari, na pia wanapewa mifuko ya chakula. Don anasema mpango huo wa majaribio unawahudumia wanajumuiya tofauti wakiwemo Waislamu. Imam Habibu ni mmiliki wa lori la chakula la Bonbon. Anasema kutokana na COVID-19 alipoteza asilimia 70 ya mapato yake, na sasa mpango huo wa majaribio ya chakula unasaidia biashara yake kuendelea na kujipatia mapato. Wapishi hawa wanakusanyika pamoja na kuandaa chakula kwa familia zipatazo 250 kwa juma moja tu hapo Frontier Kitchen. Hiyo ni pamoja na vyakula vya kupika kwa wiki nzima pamoja na chakula cha mtindo wa kifamilia. Na kufikia hapo tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari. Tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.